Harusi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kusikia hii video alafu nikuje ni analyze. Ona.
Shem, sasa si tumemfuata mwenzetu.
Ah, si mimi ndo mume wake.
Aha.
Mimi ndo nimesema mke wangu haendi. Mke wangu hujaniomba ruhusa. Karibu.
Hey, Shem, hey. Mambo.
Ah, poa. Karibuni.
Yupo huyo.
Nani Swaiba yenu?
Eh, tumemkujia hivi.
Yuko hapo ndani.
Da! Dae! Mida, mida.
Mwajua kuwahi kweli.
Hai mwenzangu, kama vile wazungu wewe. Mhm.
Ha, kaa vizuri naye.
Oi.
Mume wangu basi ile siku ndo ishafika sasa.
Siku
Ya, kwa Hadija kule. Acha nani? Baadaye.
hebu subiri. Sasa mimi sielewi, wanaambia siku imefika sijui nini.
Si ile shule ya Hadija kule.
Ile harusi.
Kwa hiyo hawa wankufuata muende harusini.
Eh, kwenda saluni kwa
Mimi kama wajua. Haya, twendeni.
Sawa, nyinyi mweza kwenda, mke wangu hatoenda hiyo harusi.
Shem, sasa si tumemfuata mwenzetu.
Ah, si mimi ndo mume wake.
Aha. Ndio.
Mimi ndo nimesema mke wangu haendi. Mke wangu hujaniomba ruhusa.
Sababu
Sasa babe, ulinishonea nguo, ushanilipia kule kwa makeup, yaani kila kitu nifanye. Si ruhusa tu hiyo ni wangu. Si lazima kwa
Shem naye.
Ah, mke wangu, kuomba ruhusa na kufanyiwa hayo yote ni vitu viwili tofauti. Ulifaa uniombe ruhusa kwamba mume wangu naomba ruhusa muda fulani, tarehe fulani, naenda mahali fulani.
Sikiza, sikiza Shem.
Lakini uliniambia kuna harusi ya Hadija nataka nguo, nikakununulia nguo. Kuna harusi ya Hadija nataka makeup, nikalipa pesa ya makeup. Hiyo sio ruhusa.
Basi shemegi, tumwombe ruhusa sisi.
Tumwombe ruhusa sisi.
Ah, sasa
Tumwombe ruhusa. Si nguo iko tayari.
Tutamrudisha mwenyewe mpaka mlangoni.
sasa ukiomba kuna mawili.
Hadi makeup ishalipiwa. Eh.
Ukiomba huwa kuna mangapi? Moja
Ama ubali.
la pili ukataliwe. Kwa hiyo mimi nimekataa, mweza kwenda, huyu wacheni abaki hapa.
Sasa kila kitu nifanye sasa.
Haya, huyo jamaa amefanya kitu muhimu sana ambayo sasa Waislamu wengi hawafanyi kitu, madada na wanaume. Hapa ni kitu muhimu sana, ni funzo ambao Waislamu wa Kiislamu, wadada na wana dada zetu, madada zetu na wanaume wanafaa elewe hii kitu. Wale mandugu zetu wanaenda choo na tishu hawezi elewa hii kitu. Kwa mafundisho zao haina vitu kama haya. Muislamu ambayo amesaoa au ameolewa, bibi yako hawezi toka kwa nyumba yako bila ruhusa yako. Ikiwa ni kazi anataka kufanya, lazima aombe ruhusa yako. Ikiwa na harusi anataka kwenda, lazima aombe ruhusa yako. Ikiwa anataka kwenda kwa wazazi wake, lazima kuombe ruhusa yao. Chochote anataka kufanya huko nje, au anataka kusikiza, hata akitaka kuingia kwa chama, lazima akuombe ruhusa. Na ruhusa bila ndugu yetu hapa Buja amesema, ukubaliwe au kukutai. Hakika ukubaliwe au ukataliwe. Ruhusa, kuomba ruhusa, ansa na kuwa mbili. Na wewe wakati umeenda kuomba ruhusa, lazima uende na nia ya ansa mbili. Ruhusa yako ikubaliwe au ikataliwe. Hiyo ni moja. Ndugu yetu umeeleza hapa, kupeana taarifa si kuomba ruhusa. Kupeana taarifa ni kualert watu. Hiyo ni mzuri sana. Dada pia amefanya kitu mzuri, kutii bwana yake, hata na ushingo pande, au na ushingo mu, au na ushingo mbe, ametii, amebaki kwa nyumba. Wale madada wengine wamekuja hapo pia wamefanya mafundisho ambayo itamsaidia. So mi pia nauliza wale ambao wana watch video, mafundisho gani umepata? Si mambo ya kuandika comment pale na kucheka. Jiulize ni mafundisho gani umepata hapa. Tuendelee.
Ilikuwa ina haja gani kunifanyia hivyo vitu kama utaki?
Vaa hapa, nitakuona ukipendeza.
Ah, shosti.
Makeup utakuwa hapa hapa ndani.
Sisi twaenda. Sisi twaenda, muda ndio hii.
Jamani, muwe na harusi njema huko.
Ndio mnaniacha hivi.
Sasa tukuache, fanyeje sasa?
Harusi njema jamani. Na nyinyi mkiolewa mjue kuomba ruhusa na kutoa taarifa vitu viwili tofauti. Mke wangu, tutakuwa pamoja hapa.
Haya Shem, kwa heri. Amina, tutakutumia picha.
Sina haja gani unaibishe? Kama kwa utaki ungeniambia tangia kitambo.
Kwa hiyo ukasirika, yaani hujafurahia maamuzi ya mume wako, si ndio?
Yaani kila kitu nifanye kila kitu kabisa, lakini ile mbona kuna tangia ile mwanzo? Ndugu zangu wakuja ndio nidhalilisha hapo unaibishe. Sasa utakwenda kunionaje huko nje? Wakasemeje huko nje?
Lakini si nguo ushapata.
Nitaivaa wapi nguo?
Vaa hapa nivalie. Huko ulikuwa ndavalia nani?
Wengine nuksi tu. Nishanichukua.
Lete maji.
Hakuna.
Ai, wanawake, hapo funzo umepata nini? Umesoma nini kwa hii kitu? Umesoma nini? Hiyo ndio swali ujiulize. Umesoma nini?